Na lakini pia tuweze kuusambaza na kuupeleka kila mahala katika nchi hii. Ndio maana utaona bajeti yetu hii ya safari hii, ambayo sio mwisho, ni mwanzo wa safari, inatupeleka kwenye kuzalisha umeme mwingi, lakini mtaona miradi mingi ya usafirishaji na usambazaji na ya usafirishaji, na mradi wa usambazaji ni hii ya vijijini. Kwa hiyo jambo la kisera sisi la kwetu ni siku zote kuendelea kuzalisha umeme mwingi wa kuwafikia Watanzania. Na bahati nzuri tulionayo sisi katika ukanda huu, tuna natural resource base ya kuzalisha umeme kuliko nchi nyingi katika ukanda huu, ukiondoa Kongo. Tuna makaa ya mawe, tuna gesi, tuna jua, tuna upepo, tuna maporomoko ya maji. Kwa hiyo ukilinganisha sisi leo tulikuwa tunapiga hesabu, ukiexhaust resource base yote tulionayo sasa hivi, tuna uwezo wa kufika hata megawati 60,000. Hatuzihitaji sasa, lakini ndiyo safari hiyo tunayoelekea. Sasa nitaka kusema kisera, huo ndio mwendo na ni mwendo wa haraka, na hatuta sita kukimbia kwenye kupata umeme mwingi kiasi kikubwa. Sasa hilo nitaka niseme jingine la kisera. La mwisho, hapana, sio la mwisho bado, kuna swala la Symbion ambalo lilizungumza Mheshimiwa Halima Mdee, na swala la Mwalimu Nyerere na swala la TANESCO kwa ujumla. Sasa nianze na swala la Symbion. Sasa hili ni muhimu niliseme hapa bungeni ili kuliweka vizuri, kwa sababu limekuwa linasemwa semwa,
Mheshimiwa Waziri, una dakika 10.
wanahitaji zaidi lakini nashukuru. Limekuwa linasemwa sana swala la Symbion. Sasa nataka niseme kama ifuatavyo, na hili litaendana na la Mwalimu Nyerere ambalo nitaeleza. Swala la Symbion tunaweza tukarudi nyuma sana, lakini nataka nianzie 2011 ambapo TANESCO iliingia kwenye mkataba wa muda na kampuni hii Symbion ambayo ilikuwa na mitambo pale. Ilikuwa mitambo iko pale imekaa, huko nyuma kulikuwa na mambo mengine, kulikuwa na shida ya umeme, wakaingia mkataba wa muda wa miaka miwili. Mkataba ukaisha 2013, wakaingia mwingine wa muda mpaka kuanzia 2013 mpaka Septemba 2014. EWURA wakawaandikia barua TANESCO kwamba hii mikataba ya muda mfupi mfupi ina gharama. TANESCO wakachukua ushauri wa EWURA, wakaingia mkataba wa muda mrefu na kati ya TANESCO na Symbion Julai 2015. Septemba mwaka huo huo EWURA ikapitisha huo mkataba, na mwezi Disemba mwanasheria mkuu naye akaupitisha. Tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2015 mkataba ukasainiwa, lakini siku hiyo hiyo ukaitishwa. Na baada ya hapo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2016 mkataba ule ukavunjwa rasmi. March 2017 Symbion akaenda kwenye mahakama ya kimataifa International Commercial ICC kudai fidia ya dola za Kimarekani milioni 566 kwa kuvunjwa mkataba isivyo kufuata utaratibu na hasara ambayo itapatikana. Na baadaye shareholders wa Symbion wakaenda ICSID kudai dola bilioni 1 kutokana na kuvunjwa kwa Investment Protection Treaty. Tukawa tunadaiwa dola bilioni 1.5 kutokana na kuvunjwa kwa mkataba. Mashauriano yakafanyika, baadaye ikakubalika kwamba tuzungumze nje ya koti, na mazungumzo hayo yalifanyika, yalikubalika Julai 2018 na February 2021 makubaliano yakafikiwa. Yalikuwa na sehemu tatu: serikali TANESCO kulipa zile bilioni 300 na alizosema Mheshimiwa Mdee, lakini sehemu ya pili ilikuwa baada ya serikali kulipa, TANESCO kuchukua ule mtambo wa megawati 112 kwa sababu hiyo ndio kisehemu kinaachwa, na kukawa na ratiba ya kulipa hayo malipo, la sivyo inarudi kwenye mahakama. Sasa mwezi Agosti malipo yakafanyika kulingana na deed of settlement ambayo serikali ilisign ili kuokoa adhabu kubwa ambayo tulikuwa tunapelekea kushindwa. Na mwezi Oktoba TANESCO ikauchukua mtambo. Sasa kuanzia mwezi Novemba mtambo ukaanza kuzalisha umeme, na tangu umeanza kuzalisha umeme mwezi Novemba mpaka sasa umezalisha unit, hapa zipo nyingi naweza kuzitaja. TANESCO imezalisha umeme na kuuza kwa faida. Kwa hiyo ukipiga hesabu thamani ya mtambo wa megawati 112 na mauzo ya umeme yanayopatikana katika mtambo ule, basi unaweza kujua kama haya makubaliano yalikuwa na tija. Lakini sisi tunaamini kwamba serikali kupitia wanasheria na waliamini kabisa kwamba ni jambo ambalo lilipaswa kuiepushia serikali hasara kubwa. Kwa huo ndio ukweli. Kama unaweza kuutafsiri unavyotaka, lakini mwisho wake maamuzi yalichukuliwa na wanasheria wa nchi yetu walioangalia maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la Julius Nyerere, sisi tuna mkataba, mradi ule unaendeshwa kwa mkataba. Mkataba unatoa haki na wajibu kwa kila upande. Mkataba umeweka utaratibu wa kushughulikia kutofautiana. Mkataba unatoa adhabu na sanctions mbalimbali. Muda wa mkataba haujaisha, na sisi tusingependa kulitigate contractual matters kati ya two parties kwenye contract ambayo it's operational hapa ndani ya Bunge. Kwa hiyo mkataba huu unaendelea, zitakapofika ratiba ambazo zimepangwa basi zitafika. Je, mradi utachelewa? Ndio, mradi utachelewa kwa miaka miwili. Je, implication ya kuchelewa ikoje? Ipo ndani ya mkataba. Sisi kwetu mkataba uishe ukiwa bora na usalama mradi, na sisi hatuoni kuchelewa kwa mradi wa Julius Nyerere kama ni disaster. Mradi hapa wa Kidatu umejengwa miaka 5, Kihansi miaka 4, Mtera miaka 4, Pangani miaka 5. Duniani kote miradi hii inapita ratiba. Sisi focus yetu uishe kwa ubora na viwango na malengo yake yatimie. Sasa Mheshimiwa, naomba nitumie muda mchache uliobaki haraka haraka kumaliza na ndugu zangu wa Kigoma. Grid. Naomba Mzee Bidi Anguze, mama yangu Samizi, kaka yangu hapa Kilumbe na wana Kigoma na mzee wangu wa kule Buhigwe, wote mnafahamu mimi ni wa Kigoma, lakini sio sababu ya kuleta grid. Kwa hiyo nafahamu ipo miradi minne ya kupeleka grid Kigoma. Katika miradi hiyo minne, katika miradi miwili wakandarasi wapo site. Mmoja anaitwa Tata, anapeleka wa megawatt wa kilovolt 400 kutoka Nyakanazi mpaka Kigoma. Tumemlipa, yupo site. Wa pili yupo site, anaitwa Sinotech, anautoa Nyakanazi, Kakonko mpaka Kibondo tunayo line. Kwa hiyo Kibondo, Kasulu, Buhigwe, Kigoma. Hii inaisha Oktoba. Hii sio story, wako site. Kwa hiyo tunaposema grid inakuja Kigoma kabla ya Oktoba tunamaanisha hivyo. Sasa Mheshimiwa Bunge, nimalize kwa kusema mzee wangu Salu, nimekusikia, mchango wako tumeuchukua. Mwakasaka, vijiji vyako tumeuchukua. Zedi, Jessica Kishoa tutakujibu kwa maandishi. Shanif Mansur, Mzee Pondeza, Dada Lucy kutoka Simiyu, tumetenga milioni 725 kwenye mradi ule wa kupeleka umeme Bariadi, kwa sababu ndio kazi za kuanzia ikiwemo kulipa fidia. Tukishalipa fidia na kumaliza ile EIA, pesa bilioni 65 zipo Za kupeleka umeme wa gridi Bariadi. Vuma nimeshajibu kuhusu gridi na katika umeme tumejibu. Mzee ndugu yangu Makoa, vijiji vyako Kondoa mjini na hapa sio mbali. Moni tutakuja Chemba, sawa, sio mbali. Na Christine Mzava, Mheshimiwa Dokta, swala la mafuta tutakujibu kwa maandishi na umeme katika tumejibu. Gulamali, bwawa la Nyerere, hongera tumezipokea. Na ili swala la hii tume tuliounda ya kwenda kuchunguza, labda niseme tu kwamba tulipata, na Mheshimiwa Mwenyekiti samani, tulipata shida moja kwamba sisi kama TANESCO na kama wizara tunaposema kwamba bei ya kuunganisha itokane na nguvu ya kiuchumi ya wahusika, ambayo assumption ilikuwa ni aina ya settlement wanazokaa, kwamba watu wa mjini wana nguvu za kiuchumi wanaweza kulipa zaidi, watu wa vijijini wanaweza tuwasaidie walipe chini. Sasa problem tuliyopata ni hiyo kwamba katika miji kuna watu pembezoni mwa miji ambao pamoja na kwamba jiografia imewaweka ndani ya mji, lakini hali yao inafanana vijijini. Sasa tulikuwa na option mbili, either kutengeneza a general rule ambayo itakuwa applicable kwa maeneo ya aina hiyo, jambo ambalo ni gumu. La pili ni sisi kwenda physically wenyewe kuchukua mtaa kwa mtaa inayofanana na kama kijiji. Nadhani pamoja kwamba itachukua muda, nadhani ni njia salama zaidi itakayo target wahusika moja kwa moja. Waheshimiwa wabunge, tunaomba mkubali hii, na kama tulivyosema kwenye hotuba yetu tutawashirikisha katika hii. Watu wetu mtawaona watakuja huko na tutafanya kazi. Vita swala la vita, ndugu yangu kaka, swala la kupeleka huduma umeme kwenye hizi sehemu za huduma tumelipokea. Kwenye bajeti tunao mradi wa kupeleka umeme katika mashule, vituo vya maji na zahanati. Festo, nimekuelewa sana vizuri sana kuhusu mchango wako ambao umetokana na experience yako ya kutembelea kiwanda cha kule ulipoenda. Na kuhusu Rumakali na Ruhuji, naomba niseme kwamba tumepata watu ambao wana interest ya kuwekeza. Zile hela ulizoziona bilioni 8 ni za kazi za awali kuhuisha ile feasibility study, lakini tunakuja. Swala GGM ambao limezungumzwa na Mheshimiwa Msukuma na nadhani na wewe na mwingine pale kuna confusion. Tumeingia nao mkataba mwezi Novemba tuwapelekee umeme. Sasa ile substation inayoonekana pale Geita mjini sio yenyewe ya kupokelea umeme wa GGM. Tulikubaliana sisi tutaupeleka mpaka getini, wao watajenga substation ndani. Kwa kuna substation inayojengwa ndani ya mgodi ambayo inaisha mwezi Oktoba kwa mujibu wa makubaliano yetu. Kwa bado tutapeleka umeme GGM. Na ile sheria uliyosema ya hovyo ya kwamba ukizalisha umeme huu lazima tutaipitia kwa hakika kabisa ili kuwezesha wawekezaji wadogo. Ndugu yangu Deo Mwanyika, swala Mapembas tutalimaliza na la masista pia tutalimaliza. Getere mambo mengine uliyosema umepitisha kidogo, lakini tunapokea pongezi. Hiyo tume itakuja na nashukuru kwamba umeona kwamba mambo yanaenda vizuri. Mzee Magesa, naomba t-shirt uivae ya vitongoji, kwa sababu sio tu tumeanza, lakini dhamira ya kupeleka umeme vitongojini ipo kwenye bajeti yetu. Tuna shilingi bilioni 140 za maandalizi. Na je, migodini mtaleta lini? Mkitazama kwenye bajeti yetu ya sasa tumetenga shilingi bilioni 20 kupeleka umeme migodini, viwandani na kwenye maeneo ya uzalishaji wa kilimo. Haijawahi kutokea na tutaendelea kufanya hivyo. Mzee wangu, rafiki yangu Kamonga Ludewa, tumekupata, tumekusikia. Mohamed Said Issa, ile sheria geothermal tutaifanyia mabadiliko. Igondo Abedi, Tutakuja pamoja kama ulivyosema katika vijiji 9 kuwasha pale Singida. Shabibi, swala la bili na KVA, na naomba sana kwa ridhaa yako tuchukue hayo makaratasi yako twende pamoja kwa TANESCO tukalitazame. Kama ni swala la mahususi, kama ni swala la jumla tutalifanyia kazi, lakini swala la mafuta, hizo taarifa ulizonazo za kuhusu bei inavyopigwa, tuko tayari kuzipokea, tuko tayari kuzifanyia kazi. Wewe tuletee kwa pamoja. Ukitaka unaweza kuja na mtu mwingine ambaye atakuwa shahidi wako namna tunavyolishughulikia hilo jambo, kama huna imani na uwezo wetu wa kushughulikia hilo jambo. Nusrat Singida kuna miradi mitatu. Katika hiyo uko wa Manyoni, uko wa Singida pale DC na Ikungi. Yote hiyo ipo katika uelekeo wa kutekelezwa. Wa Manyoni tayari wako Mazda, kampuni ya UAE kubwa kabisa ya renewable. Huu mwingine ipo kampuni ya upepo ambayo imepata zabuni na iko kwenye majadiliano na kampuni. Lakini sasa muhimu kujua umeme unapozalishwa pale Singida sio kwamba ni wa Singida, ni kwa sababu tu Singida ipo kwenye gridi, utaenda pale. Ili swala la hospitali hazijaunganishwa, ukitazama kwenye bajeti yetu utaona kwamba katika mwaka huu tuna hospitali zaidi na vituo vya afya na zahanati zaidi ya 114 ambazo tumezipelekea umeme mahususi. Na hapa ndipo tunapoanza. Na tunaongea na wenzetu katika TAMISEMI na kwingineko kwamba tunapopanga hii miradi tupange pia na component ya umeme, kwa sababu saa nyingine tunasahau, unaweka kule alafu baadaye sasa kumbe umeme Korea leteni. Kwa hiyo kwenye cost ya miradi tuta coordinate na wenzetu ili cost ya mradi yoyote iwe na pia gharama ya kupeleka umeme pale. Mwagama nimekupata. Mzee George Malima, REA ipo center, ni kweli. Mpwapwa na bei ya kuunganisha nimezungumza. George Mwenisongole, swala la mkuu wa mkoa la wakandarasi amelizungumza naibu waziri. Swala la mkuu wa mkoa nadhani mimi na wewe tutalizungumza na pamoja na waziri wa TAMISEMI kuliweka vizuri. Dadangu Mariam Mtanda, megawati 300 za Mtwara ambao pia amezizungumza Mheshimiwa Mwambe, megawati 300 za Mtwara, pesa imepatikana, na sio tu ya megawati 300 lakini pia na waya wa kuleta mpaka Somanga Fungu. Wajapani watatuchangia. Francis Isaac Mkalama nimechukua, tutakujibu kwa maandishi. Ndugu yangu Hassan Kungu kutoka Tunduru, naelewa kabisa ile KV 33 kutoka Songea ni ndefu bila shaka, na katika ule mradi wa grid stabilization ipo ya ku upgrade ule waya. Mjomba wangu Rweikiza, kazi bado sana, ni kweli, na umeme unazimika sana, tumelizungumza. Mheshimiwa Florence Samizi, grid nimezungumza. Maragarasi pia tunaanza. Mheshimiwa Bidianguze, pesa ipo, tumemaliza evaluation, ndani ya mwezi tuna award mkandarasi aanze ujenzi pale. TANESCO madeni makubwa, labda niweke tu vizuri status ya TANESCO. TANESCO assets value yake ni trilioni 17, madeni yake ni trilioni 3. Katika hayo madeni trilioni 2 ni madeni ya serikali ya on lending, trilioni 1 ni watoaji huduma ikiwemo TPDC, PIET na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri hizi takwimu za financial position ya TANESCO zikajulikana, kwa sababu saa nyingine tunachanganya. Ukisema TANESCO ina deni la trilioni 13, si kweli, ina asset za trilioni 13. Anastasia Wambura, la megawati 300 nimelizungumzia. Mzee Mulugo, lile swala la helium tumelizungumza ofisini, ni la ndani ya serikali, tutaliweka vizuri. Mzee Felix Buhigwe nimejibu, mengine tutajibu. Isa Mchungahela umelihutubia taifa. Hotuba yako imepokelewa. Basi tutayafanyia kazi ambayo umeyasema. Mzee Almasi, nimeelewa sana kuhusu Msamvu.
Na ni critical, na kuungua mara mbili ndani ya miezi 6 ni jambo ambalo inabidi lituinue, na mambo mengine hatuyasemi hapa, lakini kuna hatua tumechukua za kiusalama za kuchunguza, lakini pia na kuimarisha. Utafutaji wa mafuta tumeongea kwenye budget, tutaenda nao. Godwin Kunambi na Mheshimiwa Vedasto tulizungumza kuhusu swala la je, watu wanataka kuwaunganisha umeme, je, kwa nini tusiwakopeshe alafu wakalipa kidogo kidogo kwenye bili zao? Ili jambo tumelitafakari na tunaendelea kulitafakari. Tumepokea proposal mbalimbali na wachambuzi wa fedha wanafanya. Challenge iliyopo ni kwamba vifaa vya kuunganisha vile vinaweza vikafika labda shilingi 200,000 au 300,000, lakini kasi ya kununua umeme ikawa ni shilingi 2,000 kwa mwezi, au mtu ananunua luku anakaa nayo miezi 6. Mnalazimika kutafutana, kutaka kung'oa, kukatiana umeme, mtu akiongeza tu umeme wake umeukata, kwa hiyo inaweza ikaleta ugomvi. Kwa the debt collection component ya hii program ni lazima tuiweke vizuri ili tusigombane na watu wetu, kwa sababu kama mtu yuko nyuma ya deni akiweka luku tu manake imeliwa. Sasa tutakuwa tunagombana na wateja wetu siku, lakini ni jambo ambalo tunalitafakari. Utafiti wa mafuta Mohamed Moni nimeshazungumza. Mzee Stella, Mama Stella Manyanya, ile evacuation ya umeme kutoka Julius Nyerere, nielezee kidogo tu. Julius Nyerere sio mradi mmoja, sio bwawa. Kuna bwawa, kuna usafirishaji, yote inaenda kwa pamoja. Mwambe LNG tutafanya na tunafanya na tumeanza. Bila shaka yoyote bandari ya Mtwara na miundombinu ya Mtwara itatumika katika utekelezaji wa mradi huu. Mariam, teknolojia ya Livewire na usalama kwenye LNG tumepokea. Kingu, asante sana kwa shukrani. Kuhusu tenda ya iliyofutwa, tenda hii safari hii ilisimamiwa na JIPSA. JIPSA iko chini ya mamlaka mengine, na sisi tutakachofanya ni kufuatilia nini kilitokea. Ila jambo ambalo ni la kweli kabisa ni kwamba fuel marking bado ni shida, haifanyiki kwa mtu yoyote wa mafuta atakwambia fuel marking haifanyiki kwa viwango vinavyohitajika na bado ni mtihani. Capacity ya TBS bado iko chini, tunaongea na wenzetu kuweza kuinua. Kwa hiyo la tenda tutalifuatilia, tutatoa taarifa. Mzee Bidianguze, nimezungumzia la Malagarasi, nashukuru. Na umeme utapatikana lini vitongoji, tutaeleza katika siku zijazo. Mzee Kimei tumezungumza kuhusu densification inaendelea na kutafuta sources nyingine, kwa sababu umeme vijijini ndio densification yenyewe inaendelea. Ndugu yangu Mbinga, kweli basi kwa kuchelewa basi tutafika, na mimi ahadi yangu iko pale pale. Na mwisho kabisa ni mwenyekiti, najua hauwezi kuzungumza hapo ulipo, ila Mufindi Kusini hatujaisahau kupeleka umeme katika zahanati, mashule na sehemu za huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mengi na niseme tu kwamba nishukuru tena kwa michango. Kwa kweli mmetutia moyo sana, mmetupa nguvu, na haya ambayo tumeyaweka kwenye kitabu chetu ni safari, ni mwanzo wa safari. Sio yote yataisha mwaka ujao wa fedha. Tumeweka pale, mengine ni endelevu kama mnavyojua, yanaonekana ni masuala ya kuendelea, lakini naomba niwashukuru sana kwa ushirikiano. Mheshimiwa, naomba kutoa hoja.
Asante sana